Yo, yo, it's Chemical, Chemicali, Chemi like, Chemi flows, Chemi mingi mingi, all the way from Mwana Lubao, aka Mwana Lubao, tena sali. Penzi ntalibeba kama beikana, siwezi kuondoka, siwezi seipana, kwako na sarenda mima teikana, naishi kwa imani, Chemical, haturudi nyuma, hatutaki kubatobato na watoto. Kusema kweli kwa ngoma ambazo naweza kuhesabu kama Asali ya ukubwa naweza kusema labda ya 4. Nimetoa ngoma nyingi lakini zingine hazikufikia labda ukubwa wa Asali. Asali bado ni ngoma mpya, kwa hiyo bado inaenda, sijui ukubwa wake utafikia wapi, lakini pia nimetoa nyimbo nyingine ambazo zilikuwa zinaenda tu, maybe zilikuwa kama bonus track, lakini kwa official release mimi naona kama hii ni ngoma yangu ya 4. Yeah. Nimeamua kufanya na Beka kwa sababu cha kwanza Beka ni msanii mzuri, lakini kikubwa zaidi mimi nikiwaga nafanya wimbo na kuwaga nafikiria melody. Na ukiangalia wasanii wengi, kuna wasanii wengi wanaofanya vizuri, ila kuna wasanii wachache wenye melody nzuri. Tukizungumzia mtu kama Beka, tukizungumzia mtu kama Sentano. Kwa hiyo kuna nyimbo fulani hivi ukisikia unakuwa unaona okay, Chemical kitu kikubwa alichokuwa anatafuta ni melody. Alafu ukiangalia mimi nafanya hip hop lakini yenye ubongo flavor ndani, yenye melody. Kwa hiyo ndo maana kwa napenda kukaa na mtu ambaye yuko na melody, ni mtafutaji mzuri wa melody. Kwa hiyo mimi naweza kusema Beka is, yeah, ni msanii mzuri ndio maana ngafana. Kilichotokea mimi nasema labda focus, kila mtu tulikuwa tuna focus sehemu tofauti. Chemical ni mtu ambaye alikuwa nilikuwa nataka kuona nikifanya kazi, nikifanya mziki, kazi zangu zinatoka kwa wakati, unajua ile in time, lakini nilikuwa na wish nipate mtu ambaye anisimamia na yeye ambaye ana focus kama mimi napo focus, lakini ikatokea kwamba management yangu ikawa ina mambo mengi mengine mengi ambayo alikuwa anafanya, muda mwingine sitoi kazi kwa muda sahihi, ninachelewesha labda kutoa video na vitu kama hivyo. Nikaona okay, kuliko kuendelea kusubiri, ngoja nitoe ngoma zangu, sio kwa ubaya, niendelee kutoa kazi zangu. Ikitokea kwamba akaona okay, wao wako serious kuendelea kumsupport Chemical, then tutaendelea na safari. Lakini wakiona kwamba okay, Chemical labda speed yake ni kubwa, maana yake mimi ndio nilichokuwa nataka. Mimi kazi yangu ni muziki, kwa hiyo speed yangu nataka iwe the way mimi ninavyotaka hiyo. Mimi nachojua kwamba mpaka inakuja kutoka ngoma ya Asali niliwaambia. Yaani kabla hata haijatoka nimerekodi ngoma nikaambia jamani mimi na ngoma mpya mbona nimerecord kabla haijatoka kabisa, kabla sijaishoot na wish kuishoot. Wakasema sawa. Okay, kwa mimi nilikuwa nawapa taarifa nikiona kwamba labda watasupport nini wewe unajua, kwa sababu bado yani ni kwa okay, sina uhakika kama nafanya kazi mwenyewe ama they are supporting. Kwa hiyo maana nikawa nawapa taarifa zote, nikamaliza hapo nikaambia okay, nisha record ngoma sawa, naenda kushoot sawa, jamani na release ngoma sawa. Mwisho wa siku nikaona okay, nawaambia lakini wanaitikia, lakini sio ni kama wana support. Lakini kama as management, kama wangeona Chemical kitu anachokifanya sio sahihi, maana yake wangeniita Chemical, utaratibu wa ngoma unaotaka kutoa kwa hii ngoma sio sahihi, turudi kwenye mkataba tuangalie namna ya kutoa ngoma. Lakini walikuwa wanaitikia kila kitu. Kwa mimi nikaona nifanye. Kwa sasa tu kwa wao mimi naona kwamba waliafiki kwamba niendelee Chemical kama Chemical kufanya kazi mwenyewe. Yeah. Siwezi kuongelea urahisi wala siwezi kuongelea ugumu, lakini nachoweza kusema kwamba inanijenga, yani inanijenga. Unajua kila kitu kina changamoto zake, lakini mwanzoni inawezekana nilikuwa najua natayarishiwa kila kitu kwamba okay, Chemical kila kitu kiko hapa, Chemical tunaenda kufanya interview hapa, tunaenda kufanya interview hapa. Kwa hiyo inawezekana pia kuna vitu vingine vingi ambavyo nilikuwa sivijui kuvifanya mimi kama mimi, lakini Asali kusema kweli imenijenga, nimejua na watu wengi kupitia Asali, lakini pia nimeona okay, hichi ni kitu changu kwamba kisipoenda maana yake mimi ndo nakifelisha. Lakini mwanzoni nilikuwa naona okay, kuna management ambayo inabidi ihakikishe Chemical anafanya interview, hakikishe Chemical anafanya show, lakini this time kuna ugumu sana nakutana nao. Lakini all I can say ni kwamba inanijenga kusimama, inanijenga kuwa strong na kuhakikisha kwamba nikitaka kitu changu nitahakikisha kwamba nakifanya. Kwenye picha kitu kilichopo ni kwamba Maxmaizer ni producer wa Chemical. Watu wengi wamesikia ngoma nyingi za Chemical akitengeneza Maxmaizer, na ninachoweza kusema ndio hicho kitu kilichokuwepo. Kwa hiyo tuna chemistry fulani, kuna ukaribu fulani, lakini kitu kingine kwenye ile video, of course mi ni mtu ambaye muda mwingine nikifanya kazi na mtu kwa muda mrefu napenda kumpa ile, unajua, recognition. Watu wengi wanasikia Maxmaizer, Maxmaizer, unajua wanasikia Chemical na Max, Chemical na Max. Kwa hiyo mimi nahisi muziki wangu pia umebase sana kwa Maxmaizer. Unajua ngoma nyingi nimefanya Maxmaizer. Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni kumpa ile okay, watu wamuone sasa this is Maxmaizer. Kwake yeye ikimfaidisha watu wakamjua sawa, lakini lengo langu kubwa ilikuwa kwamba watu wamuone Maxmaizer kuliko kuendelea kumsikia na yeye muongezee kitu fulani, ipanue na yeye wigo wake kwa upande wake. Yeah. Lakini Chemical msichana, Maxmaizer mwanaume, lakini we are just friends. Mahusiano gani? Da, mimi sijui sasa. Anything can happen. Yani nikisema hivyo, yani mimi sijui kesho itatokea nini.
Unajua? Lakini mimi sijasema kama niko kwenye mahusiano na Maxmaizer. Lakini Max ni mwanaume, Chemical ni mwanamke, na feelings na kiss na mimi kama watu walivyoona, mimi ni mgumu lakini napenda pia. Kwa hiyo kuhusu vitu vingine hivyo, kuhusu sijui Max sijui nani wako sijui, lakini all I can say ni kwamba mimi sijui kesho kitatokea nini, bado naendelea kufanya kazi na Max. Kwa hiyo yeah, lakini nampenda kama mtu wangu wa karibu, nampenda kama mtu ambaye nafanya naye kazi, nampenda kama mtu ambaye ameanza na Chemical muda mrefu, na nitaka watu wamuone kwamba this is Maxmaizer, imuongezee na yeye kitu, naamini imemuongezea kitu kuliko watu walivyokuwa wanamsikia. Inawezekana sasa hivi Max akapata biashara nyingine zaidi ya ku record ama kufanya, I mean, yeah, hivyo. Rosa Ree the Goddess ni msanii mzuri of course. Ni msanii anaongeza chachu fulani hivi kwenye mziki wa mafemale rapper. Kwa hiyo mimi kwangu sio tu Rosa Ree. Alafu inabidi isiwe tu Rosa Ree, kuna wasichana wengi ambao wanafanya rap, kuna akina Pinky, kuna akina Stosh, kuna akina Tami. Kwa hiyo wote ni wasanii wazuri ambao wanaongeza at least wingi fulani hivi, lakini pia na changamoto fulani. Unajua chachu fulani hivi kwenye mziki. Kwenye mziki lazima kuna uchachu ule. Kwa hiyo wanafanya vizuri. Mimi najichallenge mwenyewe. Kwa hiyo kesho kila siku nataka kujiona sehemu ambayo ni zaidi. Yaani mimi nikijiangalia najiangalia mimi. Ndio maana mimi sifanyi, hujawahi kusikia Chemical labda anafanya muziki kama fulani kama fulani, no, nafanya mimi kama mimi. Kwa hiyo hata kesho najiangalia mimi. Kesho niwe vipi zaidi ya Chemical wasielewi, zaidi ya Chemical wa kama ipo ipo, I'm sorry mama. Mimi ndo mtu nayemwangalia kusema kweli mpaka sasa hivi mpaka kesho. Yeah, of course nishai kuachwa, nishai kukataliwa. Ni vitu vya kawaida kwenye mapenzi. Anachoambia mashabiki wangu ni kwamba sasa hivi nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Asali, kwa waendelee kusupport na washukuru sana kwanza kwa support walionipa, kwa waendelee kumsupport Chemical, waendelee kusupport kazi zinazotoka za Chemical, waendelee kusupport Asali. Kama bado Asali hujaipata, nenda YouTube, natumia Chemical Official, hiyo ndo page yangu ya YouTube. Nenda pale kwenye channel yangu, kai click CL, I mean wapi? Kai click Asali, itazame. Lakini kwa urahisi pia unaweza ukaenda kwenye bio yangu ya Instagram, natumia chemical_tz, nenda kaitazame Asali. Kama umeipenda unaweza uka like, unaweza uka share, unaweza uka comment. Pia usisahau kusubscribe kwa kazi nyingine nyingi zinazokuja, waendelee kumsupport. It's Chemical Chemically, na vile mimi sitaki kubato bato na watoto.
Mimi ni Munir na hii ni Msalu TV. Kama hujasubscribe, fanya bonyeze button nyekundu hapo chini, then itatokea kengele na uibonyeze mara moja, utakuwa ni wa kwanza kupata info na update zote kile inapotokea hapa hapa Msalu TV, ili tuzidi kwenda sawa, au sio?